Sakata la kufunga mtandao wa X bado linazidi kupamba moto, huku walio wengi wakiendelea kutoa maoni yao kuhusiana na hiki ambacho kimekuwa kikiendelea kupitia kwenye mtandao wa X. Walio wengi wakiendelea kupinga kwa sababu ni mtandao ambao unawapatia ajira vijana wengi kwa ajili ya kuweza kupata pesa ambayo inapaswa kuweza kuipata. Sasa basi, siku ya jana wakati Mwamposa, Boniface Mwamposa, huyu ni mchungaji, akiwa anazungumzia kupitia kimoja kati ya media, alisema kwamba nitafunga na kuomba kwa mwezi mzima nikihakikisha mwezi wa 8 mtandao huu wa Twitter utafutika kwenye nchi yetu. Hayo ni maneno ambayo alikuwa ameyazungumza Boniface Mwamposa mara baada ya kuweza kuzungumza moja kati ya media hapa Tanzania. Lakini kwake kada wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Mdude Nyagali akawa amezungumzia hivi, asema Mungu angekuwa anawaza masuala haya ya ajabu, unawaza basi angeanza kukuua wewe tapeli unayewatapeli watu kwa kuwauzia udongo na mafuta kwa kutumia jina lake. Mungu ni mwema, ndio maana anapoua watu kwa kukanyaga mafuta yako kule Moshi. Mungu hakuua, Mungu si mwanadamu. Ni Wagalatia wa kwanza mstari wa kwanza na 25. Sasa kwake Boniface Mwabukusi ambaye ni wakili wa kujitegemea, yeye pia akawa amechangia hiki ambacho Mdude alikuwa amekizungumzia mara baada ya kuweza kusikia hizi taarifa za kwake ndugu yetu Boniface Mwabukusi. Wakili Boniface Mwabukusi akawa amezungumzia hivi akisema, Mungu hafanyi na kuwaza kimwili kuliko kufungia Twitter, basi angemfunga shetani ili kuondoa usumbufu. Hata Yesu na wanafunzi wake wangekuwepo mpaka leo, wangetumia Twitter kufundisha na kuhubiri neno la Mungu. Hayo ni maneno ambayo alikuwa ameandika Boniface. Sasa walio wengi kama kawaida yao wakawa wanaendelea kutoa maoni yao kuhusiana na hiki ambacho kimekuwa kiendelea, maneno, mitupiano, mijadala mizito bado inaendelea. Mtu wa kwanza sema wakifunga maana yake elimu ya uraia na katiba mpya hazitawafikia wananchi, hivyo demokrasia kunyimwa mazima. Mtu mwingine anasema huyu jamaa kasababisha kwake imejaa mambo ya ajabu. Mwingine anasema kuna siri kubwa kuhusu hawa mapasta ambaye wengi hajui. Wengi uhai wao unategemea sadaka za waumini. Ni rahisi sana kuendelea kurubuni waumini ambao wapo gizani. Twitter imefungua akili za watu wengi sana. Mwingine anasema Mathayo 7 mstari wa 15 hadi 17, jitathmini na jihadharini na manabii wa uongo wanaowajia wakiwa wamevaa ngozi ya kondoo, kumbe ndani ni mbwa mwitu wakali kabisa. Watawatambua kwa matunda yao. Je, unaweza kuchuma zabibu kwenye miba? Hivyo hivyo mti mzuri huzaa matunda mazuri na mti mbaya huzaa matunda mabaya. Mwingine anasema kweli kabisa, huyu si alipewa hela na Ikulu kupitia mkuu wa mkoa ili awe anahubiri fovo za Ikulu kule kwamba ametoka kwa Mungu, waibe kura na forget, halafu amesema imetoka kwa Mungu. Mungu hana huo muda. Mwingine anasema siku hizi kila mtu anadai au kujidai anaongea na Mungu kama vile Mungu ni balozi wa nyumba 10. Mwingine anasema angesema anafunga na kuomba ili Mungu ainusuru nchi hii na uchawi na ushirikina, ulawiti na ubakaji, rushwa na ufisadi, ibada za sanamu, ukeketaji na kupotea kwa watu, ingemuelewa sana. Mwingine anasema mimi nafikiri watu wanapaswa kufikiri logaliti kuhusu mitandao ya kijamii. Kuna mengi yanayohusu nchi na watu wake, yanaangaliwa hayo na hayafanyiki kazi, na sio kila mtu X huwa ifungwe. Mwingine anasema afunge sana tu, wakiomba toba kwa Mungu kwa dhambi zake, uongo, utapeli na unafiki wake. Walau Mwenyezi Mungu angeweza marehemu angesema anafunga walau mwezi na wauza rasilimali zetu waongee, ningemuunga mkono, ila hii kuungana na watetesi wa Watanganyika hapana. Mwingine anasema mimi wasiwasi na mashaka yangu ni waumini wa hawa watumishi. Ifike wakati kupimwa afya ya akili, kuwe na madaktari, watu wanaoweza na wanaocheza na watu na imani, kusababisha fear of known kwa watu.
Wa hawa watu. Mwingine anasema kashindwa kufunga na kuomba kwa ajili ya wagonjwa wote walioko katika hospitali tofauti ndani na taifa letu, wajane, mayatima na wote wenye uhitaji wakapata maisha mazuri na kuondokana na dhihaka hii, eti aje aombee kufunga Twitter. Hayo ni baadhi ya maoni ya watu ambao walikuwa wametoa maoni yao kuhusiana na hiki ambacho kimekuwa kikiendelea mara baada ya kuonekana kuna maswali mengi na mijadala mizito kupitia mtandao wa X kuweza kufungwa. Mimi naitwa Ezekiel Mteru kutoka Baharia TV.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.